Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Tunaendelea na darsa ya lugha ya Kiarabu katika kitabu hiki Al-Qira'atu Rashida, na leo tuko katika ukurasa wa 100 somo la 51. Tutasoma Al-Hariru. Al-Harir maana yake ni hariri hivyo hivyo. Al-Atwaru mapito au hatua. Tatawala inafuatana. Tatawala inafuatana. Yafrizu anachambua. Katika kamusi imekuja afradha shay'a min ghairi, afradahu bihi ay fassalahu. Niliposema yafrizu maana yake afradahu bihi ay fassalahu, maana yake amekitenganisha. Kwa hiyo yafrizu anachambua. Yuarradhu hudhihirishwa. Masaliku mapito. Masaliku mapito. Lakini katika kamusi yeye akasema khashabatun tulafu alaiha alharir, ni ubao fulani hivi huvilingwa juu yake hariri, ndio ikaitwa masalik. Khashabatun tulafu alaiha alharir, ni ubao ambao huvilingwa juu yake ile hariri. Asatinu vito. Asatinu vito. Al-ansijatu dariz. Al-ansijatu dariz. Siqiliyatu ni upanga wenye utelezi. Asema asaifu almalmasu. Kwenye kamusi imekuja asaifu almalmasu, ni upanga wenye utelezi, wenye kumeremeta. La ansa ya abi kulla al-atwari, sikusahau ewe baba yangu kila hatua. La ansa ya abi kulla al-atwari, sikusahau ewe babangu kila hatua. Allati shahadtuha, ambazo nimezishuhudia. Tatawala, zikifuatana. Ala dudati alqazzi, juu ya mdudu wa hariri. Walakinni la azalu ajhalu, lakini mimi siachi kuwa kutokujua. Walakinni, lakini mimi, la azalu ajhalu, siachi kuwa ni mwenye kutokujua. Siachi kuwa ni mwenye kutokujua.
Kaifa yu'khadhu alhariru minha, vipi huchukuliwa hariri kutoka kwenye huyo mdudu wa hariri. La ansa ya abi kulla alatwari, sijasahau ewe baba yangu hatua zote, allati shahadtuha, ambazo nimezishuhudia, tatawala, zikifuatana, ala dudati alqazi, juu ya mdudu wa hariri. Walakini, lakini mimi, la azalu ajhalu, siachi kuwa ya kuwa si mwenye kufahamu, si mwenye kujua. Kaifa yu'khadhu alhariru minha, vipi huchukuliwa hariri kutokana na huyo mdudu wa hariri. Faqala alabu, akasema baba, alimta ya bunayya, umetambua ewe mwanangu, anna alfailaja, ya kwamba kifuniko cha hariri. Alfailaja ni kifuniko cha hariri. Umetambua ewe mwanangu, anna alfailaja, ya kwamba hiyo failaja, kifuniko cha hariri, mukawwanun kulluhu, kimetengenezwa chote, min khaytin wahidin, kutokana na uzi mmoja. Mukawwanun kulluhu, umetengenezwa wote, min khaytin wahidin, kutokana na uzi mmoja. Yataqatta'u inda khuruji alfarashi minhu, hukatika zama za kutoka kipepeo kutoka kwenye kifuniko hicho. Hukatika zama za kutoka kipepeo kutoka kwenye kifuniko hicho. Walikai yumkina alhusulu ala khuyutin tawilatin kalila kamila, yani walikai yumkina, na ili iwezekane, walikai yumkina, na ili iwezekane, alhusulu ala khuyutin tawilatin, kufika kwenye nyuzi ndefu, kamilatin, zilizo kamili. Yufrazu adadun, huchambuliwa idadi, min akbaril fayalij, zinazotokana na vifuniko vikubwa zaidi. Huchambuliwa idadi inayotokana na vifuniko vikubwa zaidi. Wayutraku, na huachwa, liyakhruja minhu alfarashu, ili atoke kwenye vifuniko hivyo kipepeo, kama raaita, kama ulivyoona. Yufrazu adadun min akabiri alfayaliji, huchambuliwa idadi inayotokana na vifuniko vikubwa zaidi vya hariri. Wayutraku, na huachwa, liyakhruja minhu alfarashu, ili atoke kwenye vifuniko hivyo kipepeo, kama raaita, kama ulivyoona. Wa amma albaqi, ama vilivyobakia, fayuarradhu lilharara, huwekwa kwenye joto. Fayuarradhu lilhararati, huwekwa kwenye joto, hatta yamuda dudu fi jawfihi, mpaka anakufa mdudu wa hariri ndani yake. Hatta yamuta dudu fi jawfihi, mpaka anakufa mdudu wa hariri ndani yake. Wa hinaidhi, na muda huo, yubhathu an tarafi lkhaiti, hupekuliwa kunako ncha ya uzi.
Na muda huo hupekuliwa kunako ncha ya uzi. Wayushabu, na hunyooshwa. Wayulafu ala masalik, na huvilingwa kwenye ubao. Wayushabu, na hunyooshwa. Wayulafu ala masalik, na huvilingwa kwenye ubao wa kuvilingia hariri, kama tulivyosema masalik ni ubao wa kuvilingia hariri. Wayusamma hinaidhin, na huitwa muda huo khazan, ni hariri iliyokamilika. Wayusamma hinaidhin, na huitwa muda huo khazan, ni hariri iliyokamilika. Wa baada dhalika, na baada ya hapo, yulafu ala asatin, huvilingwa kwenye viguzo. Wa baada dhalika, na baada ya hapo, yulafu ala asatin, huvilingwa kwenye viguzo. Thumma yunadhafu lilghazli, kisha husafishwa kwa ajili ya maandalizi ya hariri. Thumma yunadhafu lilghazli, kisha husafishwa kwa maandalizi ya hariri. Wayuhayyau, na huandaliwa linnasji, kwa ajili ya kutarizi. Wayuhayyau, na huandaliwa linnasji, kwa ajili ya kudariz. Wa min alhariri, na miongoni mwa hariri, tusna'u sairul ansijati alhaririya, zipo ambazo hutengenezwa baadhi ya darizi za hariri. Wa min alhariri, na miongoni mwa hariri, tusna'u sairul ansijati alhaririya, zipo ambazo hutengenezwa baki ya hariri, baki ya darizi za hariri, hutengenezwa baki ya dariz za hariri. Kalqatifati, kama vile aina ya hariri inayoitwa alqatifa, wa ghairiha, na nyinginezo. Kalqatifa, kama vile hariri inayoitwa alqatifa, wa ghairiha, na nyinginezo. Alqatifa katika kamusi akasema safiqun min alhariri. Wa awwalu man arafa alharira, na wa kwanza walioijua hariri. Wa awwalu man arafa alharira, na wa kwanza walioijua hariri, as-siniyuna, ni Wachina, wal a'jamu, na Waajemi. As-siniyuna ni Wachina, wal a'jamu, na Waajemi. Wa kana la yasta'miluhu illa al-aghniyau, na walikuwa hawaitumii isipokuwa matajiri. Wa kana la yasta'miluhu illa al-aghniyau, na walikuwa hawaitumii isipokuwa matajiri. Li'annahu kana yuba'u biwaznihi dhahaban, kwa kuwa yo ilikuwa ikiuzwa kwa uzani wake dhahabu. Li'annahu, kwa kuwa yo kana yuba'u biwaznihi dhahaban, ilikuwa ikiuzwa kwa uzani wake dhahabu. Wa awwalu man adkhala duda alqazi fi Auruba, na wa mwanzo aliyemuingiza mdudu wa hariri Ulaya. Wa awwalu man adkhala duda alqazi fi Auruba, na wa mwanzo aliyemuingiza mdudu wa hariri Ulaya, rahibani ajamiyani, ni mapadri wawili wa Ajemi, ni watawa wawili wa Ajemi ndio walikuwa wa kwanza kumuingiza mdudu wa hariri Ulaya.
Kana ma'a kulli minhuma asa, alikuwa kila mmoja miongoni mwao ana fimbo, na alikuwa kila mmoja miongoni mwao ana fimbo. Wa kana ma'a kulli minhuma asa, na alikuwa kila mmoja miongoni mwao ana fimbo. Min alqasabi, inayotokana na mtete. Ni fimbo kama bua hivi, lakini ndani kuna uwazi, tunaita mtete. Malaaha baidhan, aliyoijaza mayai, mayai ya huyo mdudu wa hariri. Malaaha baidhan, aliyoijaza mayai. Wadhahaba ila Ruma, na wakaenda mpaka Roma. Wadhahaba ila Ruma, na wakaenda mpaka Roma. Fi ahadi almaliki, katika zama za mfalme Justiniana, Yustini, zama za mfalme Yustini. Sanatan 527 baada almilad, mwaka wa 527 baada ya kuzaliwa Isa ibn Maryam, mwaka wa 527 baada ya kuzaliwa Isa ibn Maryam, sanata 527 baada almilad, mwaka wa 527 baada ya kuzaliwa Isa ibn Maryam. Wa minha, na kutokana na mtete huo, intashara fi anhai Auruba, kulienea katika mitaa ya Ulaya. Intashara fi anhai Auruba, kulienea katika mitaa ya Ulaya. Wa awwalu masna'i unshia fiha, na kiwanda cha kwanza kilichoanzishwa ndani yake. Wa awwalu masna'in unshia fiha, na kiwanda cha kwanza kilichoanzishwa ndani yake. Kana fi Siqiliyata, kilikuwa katika mji wa Siqilia. Kwa hiyo utaona huko Siqiliyatun ni tofauti na walivyoeleza kwenye kamusi, ni eneo hili Siqilia. Ilikuwa ni katika mji wa Siqilia mwaka 1130. Sawa? Mwaka 1130. Wal hariru yusna'u al'ana, na hariri hutengenezwa hivi sasa fi Inkliza, katika mji wa Ingriza, wa Faransa na mji wa Ufaransa, wa Italia na mji wa Italia, wal Hindi na mji wa India, nchi ya India, wasini na China, wal Yaban na Japani, wa Turkian na Uturuki. Hutengenezwa sasa hivi huko. Sawa sawa. Somo limefahamika au turudie? Limefahamika. Haya, tunakwenda asayadu wal asadu, wawindaji na simba. Asayadu wal asadu, wawindaji na simba. Albariyatu, nchi kavu, au unaweza ukasema pori. Albariyatu, nchi kavu, au unaweza ukasema pori. Yastariqu, ananyata. Yastariqu, ananyata. Alkasiru, kitu kikubwa. Alkasiru, kitu kikubwa. Hadhbatun, mlima au mwinuko. Hadhbatun, mlima au mwinuko. Mi'tafun, shuka. Mi'tafun, shuka.
Qubbaatun, kofia aina ya heti. Qubbaatun, kofia aina ya heti. Takhayala, alifananisha. Takhayala, alifananisha. Istajmaa, alikusanya. Sari'un, mweleka. Hii ashabahu tutaiona huku ndani, kwa sababu ni kitu kama vile kumfanyia mtu kiini macho hivi, ndio inaitwa ashabahu, lakini tutaona huku ndani namna ya matumizi yake. Kharaja rajulun lisaidi fil bariya, alitoka mwanamume kwa ajili ya kuwinda nchi kavu au porini. Faraa asadan, akamuona simba. Yastariqul khuta, akinyatia hatua. Khalfahu, nyuma yake. Min bu'di, kwa mbali. Kharaja rajulun lisaidi, alitoka mwanamume kwa ajili ya kuwinda. Fil bariyati, nchi kavu au porini. Faraa asadan, akamuona simba. Yastariqul khuta, akinyatia hatua. Khalfahu, nyuma yake. Min bu'din, kwa mbali. Kaannahu yaqsidu iftirasahu, kana kwamba yeye anakusudia kumuwinda. Kana kwamba yeye anakusudia kumuwinda. Mata ata dhalamu, pindi litakapokuja giza. Mata ata dhalamu, pindi litakapokuja giza au wakati litakapokuja giza. Walam yastati'i rajulu an yahruba jariyan, na wala hakuweza yule bwana kukimbia. Walam yastati'i rajulu an yahruba jariyan, na wala hakuweza bwana huyo kukimbia. Jariyan ni zile mbio za kumshinda simba, ndio maana imekuja kwa maana an yahruba, lakini ikawa jariyan ni zile mbio za spidi kubwa za kumshinda simba, ndio ikaja neno jariyan. Liilmihi anna al-asada, kwa kujua kwake ya kuwa simba yajri asra'u minhu, anakimbia haraka kuliko yeye. Liilmihi, kwa kule kujua kwake, anna al-asada, kwamba simba yajri asra'a minhu, anakimbia haraka zaidi yake yeye. Fayudrikuhu, kwani atamkamata, atamfikia. Fayudrikuhu, kwani akikimbia atamfikia. Famasha musri'an, akatembea hali ya kuwa ni mwenye kufanya haraka huyo bwana sasa. Famasha musri'an, akatembea hali ya kuwa ni mwenye kufanya haraka. Wa huwa yatalatafu waraahu, naye akigeuka nyuma yake. Liyuraqiba harakati al-asadi, ili achunge harakati za simba. Liyuraqiba harakati al-asadi, ili achungane na harakati za simba. Liyuraqiba harakati al-asadi, ili achungane na harakati za simba. Wasara yufakiru fi hilatin, na akawa akifikiria juu ya ujanja. Wasara yufakiru fi hilatin, na akawa akifikiria juu ya ujanja. Tunjihi min dhalika aladuwi alkasiri, Utakaomuokoa kutokana na huyo adui mkubwa. Tunjihi min dhalika aladuwi alkasir, utakaomuokoa kutokana na adui huyo mkubwa. Utaona alkasiru huku mwanzo ni adui mkubwa. Wa akhiran, na mwisho kabisa, utaona ni tofauti na ile wa akhiran. Sasa hii inakuja wa akhiran, na mwisho kabisa. Balagha hadhbatan aliyatan, alifika kwenye muinuko mrefu. Balagha hadhbatan aliyatan, alifika kwenye muinuko mrefu. Fasaida alaiha, akapanda juu yake. Fasaida alaiha, akapanda juu yake. Wa kanat ash-shamsu qad malat lilghurubi, na lilikuwa jua limeelekea kuzama. Wa kanat ash-shamsu qad malat lilghurubi, na lilikuwa jua limeelekea kuzama. Wa akhadha an-nuru yazulu, na ukawa mwanga ukiondoka. Wa akhadha an-nuru yazulu, na ukawa mwanga ukiondoka. Fataammala ar-rajulu hawalaihi, akagundua mwanamume huyo pembezoni mwake. Yani akachunguza mwanamume huyo hawalaihi, pembezoni mwake. Taamala, achukulieni kwamba akachunguza. Fataamala ar-rajulu, akachunguza mwanamume huyo hawalaihi, pembezoni mwake. Lakini pia hii hawalaihi itakuwa ni pembezoni mwake hivyo. Faraa amamahu, akaona mbele yake, akaona mbele yake huwatan amiqatan jidda, shimo refu sana. Faraa amamahu, akaona mbele yake huwatan amiqatan jidda, shimo refu sana. Kulluha sukhurun kabiratun, sehemu zote ni mawe makubwa. Kulluha, sehemu zote, sukhurun kabiratun, ni mawe makubwa, miamba hiyo. Fakhalaa mi'tafahu, akavua shuka yake. Fakhalaa mi'tafahu, akavua shuka yake. Na hii mi'tafu hapa ni kama vile vazi lile, kama mnaloliona alivyovaa. Wa qubbaatahu, na kofia yake hiyo ya heti, sawa. Warakabahuma ala bundukiyatihi, na akavipandanisha kwenye bunduki yake. Warakabahuma ala bundukiyatihi, na akavipandanisha kwenye bunduki yake. Thumma ikhtafa khalfa sakhratin fil hadhma, kisha akajificha nyuma ya jiwe lililoko katika mwinuko. Thumma ikhtafa khalfa sakhratin fil hadhba, kisha akajificha nyuma ya jiwe lililoko katika mwinuko. Warafaa albunduqiyata, na akanyanyua bunduki. Bima alaiha min almalabisi, pamoja na yale yaliyo juu yake miongoni mwa mavazi. Bima alaiha min almalabisi, pamoja na vile vilivyoko juu yake miongoni mwa malazi, mwa mavazi. Yani akinyanyua hivi bunduki juu akaweka hat, ile kofia, halafu ile shuka ikaa kama vile mwili, kama mnavyoona katika picha hapo.
Kwa hiyo warafaa albunduqiyati, na akainyanyua bunduki, bima alaiha, na kile kilicho juu yake, minal malabis, miongoni mwa mavazi. Fatakhayala al-asadu, akadanganyika simba, annaha rajulu, kwamba huyo ni mtu. Fatakhayala al-asadu, akadanganyika simba, annaha rajulu, kuwa huyo ni mtu. La yazalu waqifan, hakuacha kuwa ni mwenye kusimama, fi makanihi, mahala pake. La yazalu waqifan, hakuacha kuwa ni mwenye kusimama, fi makanihi, mahala pake. Fataqabbadha, akajitutumua. Fataqabbadha, akajitutumua. Wastajmaa quwahu, na akakusanya nguvu yake, na akakusanya nguvu zake. Wawathaba wathbatan shadidatan, na akachupa mchupo mkubwa, ala dhalika shabahi, juu ya hicho kilichokuwa kikimdanganya. Ala dhalika shabahi, juu ya hicho kilichokuwa kikimdanganya. Maana shabahi ni kama vile tu mdori fulani hivi. Shabahi ni mdori, andikeni mdori hata huku mwanzo. Ashabahu mdori. Tulikuwa tunakosa Kiswahili chake, tulikuwa tumejua, lakini sasa Kiswahili chake tunakiwekaje sasa? Mdori au kibwengo fulani hivi. Kwa hiyo wathaba wathbatan shadidatan, na akachupa mchupo mkubwa, ala dhalika shabahi, juu ya ule mdori. Fasakata fi qa'ri alhuwa, akaporomoka kwenye lindi la shimo. Fasakata fi qa'ri alhuwati, akaporomoka kwenye lindi la shimo. Wamata sari'an ala sukhuriha, na akafa hali ya kuwa amepiga mweleka kwenye miamba yake. Wamata sari'an, na akafa hali ya kuwa amepiga mweleka ala sukhuriha, kwenye miamba yake. Wanaja rajulu bihilatihi, na akaokoka huyo bwana kwa hila yake au kwa ujanja wake. Na akaokoka huyo bwana kwa ujanja wake. Somo limeeleweka? Hakuna sababu ya kurudia. Kinachotakiwa jamani ni kufanya mutalaa. Lugha ya Kiarabu huwezi kuijua bila kufanya mutalaa, na maneno yakabaki kwenye kumbukumbu, na mkawa mnafanya mazoezi kuyatumia hayo maneno, kufanya muhadatha. Si zamani tulikuwa tunafanya muhadatha, mmoja unamuuliza swali, mwingine anajibu, anauliza swali, mazungumzo yanakuwepo, mnayatumia haya maneno. Bila hivyo mtatoka patupu. Lazima mutalaa ufanyike. Hili ndio ninalosisitiza. Kwa inshallah leo tutaishia hapa, kesho tutaendelea al-lu'lu'u, Allah akijalia. Tumuombe Allah tunufaishe kwa haya tuliyoyasoma, lakini pia awanufaishe Waislamu insha Allah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.